Mimi nimezaliwa katika mazingira magumu sana ya kimaskini, umaskini wa hali ya juu.
Ah.
Yaani mimi ni moja kati ya watu ambao sina kwetu.
Ah.
Nimeishi katika mazingira ya kukaa kwa ndugu, kusaidiwa na ndugu. Sasa kipindi hicho ambacho sijapata chance ya kuendelea na masomo, nilikuwa mtu ambaye nina stress sana.
Okay.
Mtu ambaye nilikuwa najifungia tu ndani, sitoki, siongei na mtu yoyote. Kazi ya kwanza kufanya ilikuwa ni ufundi friji.
Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, wakati mwingine mzuri sana huu hapa. Hii hapa ni Business Diary, lakini tofauti na zingine zilizopita ni kwamba hii hapa nipo location, nipo katika ofisi nzuri sana hii hapa, moja kati ya ofisi za ndugu yangu hapa anaitwa John, maeneo ya Kibada, huku Kigamboni, au sio? Kwa hiyo you can imagine, mpaka nimeamua kuja huku, basi jamaa hapa anafanya mambo makubwa sana, na huyu ana historia ya aina yake ambayo alinikumbusha mimi. By the way, miaka mingi sana iliyopita tuliwahi kuweka clip ambayo tunaonesha nyumba ya Kitale Mkude Simba, ilikuwa ndio ina malizikio ile ya hamie. Nyumba nzuri sana na ili inspire sana watu wengi kwamba wow, Mkude Simba kumbe hachezi bana, na wekeza kwenye nyumba na nyumba yake nzuri sana. So yule ambaye alifanya madirisha na vitu vingi sana mle ndani alikuwa ni John. Wakati huo ulikuwa mwembamba.
Nilikuwa mdogo.
Ilikuwa miaka gani? Miaka mitatu au minne?
Almost mitatu au minne hivi iliyopita.
Ni muda mrefu sana.
Yes.
Okay, ulikuwa mdogo sana hapo.
Ndio.
Wow. Lakini unaniambia kwamba ile clip ilikuletea impact.
Ilileta impact kubwa, nilitafutwa na watu wengi, wengine walikuwa nje, Marekani, Canada.
Ah.
Kwa nilifanya kazi sana kipindi kile.
Wow, I see.
Namshukuru Mungu, yani ni moja kati ya video ambayo ilikuwa ni ndogo lakini ilifika mbali sana. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Wow, kwa sababu na uhakika, kwa sababu SnS inatazamwa sana nje. Kwa hiyo bila shaka kuna watu labda wako Marekani, Uingereza, wana nyumba zao huku, alafu watapata fundi mwaminifu inakuwa nzuri zaidi.
Yes. Yes.
Naamini pia uliwafanyia kazi nzuri.
Namshukuru Mungu kwa hilo, ndio maana tumefika mpaka tulipo hapa leo hii.
Umenisurprise sana kwa sababu umenionyesha hii ni ofisi yako ya kwanza ambayo unasema hii ndio ya mwanzo ama hii ndio ilianza.
Mwanzo ilikuwa ni ka ofisi ambako ni kadogodogo kidogo, lakini hii baada ya ukuaji ndio tukaipata hii.
Okay.
Lakini hii ni kongwe kuliko ile ambayo yes.
Kuliko ile. So utaona kuna sehemu ambayo tulienda workshop, tutakuwekea hiyo video ambapo utaona mashine ambazo anazitumia kukatia mbao na vitu kama hivyo. Lakini kwanza John atueleze vizuri zaidi. So wewe umejikita na nini hasa? Na jina lako kwa urefu ni John?
Naitwa John Mfinanga. Mimi kwa kabila ni Mpare.
Okay.
Nimezaliwa hapa Dar es Salaam mwaka 1992. Mimi nafanya madirisha ya aluminium, madirisha ya UPVC, na pia nafanya interior design, mambo ya decoration hasa kwenye furniture. Tunatengeneza makabati ya nguo, tunatengeneza meza pamoja na meza za ofisi pamoja na file cabinet, pia tunatengeneza kitchen cabinet, yani mambo mengi ambayo yanahusiana na furniture tunafanya.
Mimi kitu ambacho kimenisurprise ni finishing ambayo mnaifanya. Yaani hizi ni off, mtu anaweza kadhani zimetoka Ulaya, wanasema hivyo, kwa sababu kwenye mafundi tuliowazoea mtaani hawezi pata kitu smooth hivi, au sio?
Yes.
Kwa hiyo na vitu vyote vilivyomo humu ndani ni product yako mwenyewe ya kampuni yako. Kampuni inaitwaje?
Inaitwa HC Home Decoration. HC Home Decoration.
HC Home Decoration. Kazi nzuri sana mzee. Yaani hatua ambayo umepiga si mchezo, lakini naamini kwamba haikuwa safari rahisi mpaka kufika hapa. Kwa ulijikutaje umeingia kwenye hii vitu?
Okay. Mimi nimezaliwa hapa Dar es Salaam, nimesoma Dar es Salaam kwenye shule moja inaitwa Makuburi, inapatikana Mabibo. Baada ya kumaliza darasa la saba nikafaulu kwenye shule inaitwa Salma Kikwete, iko Kijitonyama. Wakati nasoma pale nilisoma form 1 na form 2. Baada ya hapo nikahamia mkoani Kilimanjaro kwenye shule inaitwa Vudoi. Na sababu kubwa ya kuhamia Kilimanjaro, mimi nimezaliwa katika mazingira magumu sana ya kimaskini, umaskini wa hali ya juu, kwa sababu of course baba yangu alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa hapo zamani, lakini aligombana na mama yangu mimi nikiwa mdogo na miaka 3.
Okay.
Nafikiri mdogo wangu alikuwa na mwaka mmoja. Kwa baada ya kutengana mama akawa anatulea yeye mwenyewe. Kwa hiyo tumeishi kwa ndugu. Yaani mimi ni mmoja kati ya watu ambao sina kwetu.
Ah.
Nimeishi katika mazingira ya kukaa kwa ndugu, kusaidiwa na ndugu. Yaani mpaka hapa nilipofika nahisi ni Mungu tu mwenyewe.
Kudra za Mwenyezi Mungu.
Sasa katika baada ya kumaliza, baada ya kuhama sasa kutoka Kijitonyama shule ya Salama Kikwete, nikahamia shule ya Vudoi. Kipindi hicho mama yangu alikuwa anasaidiwa na mama yangu mdogo. Alikuwa na duka lake liko Arusha. Kwa wakati anafanya kazi ile ya duka, hakuwa anapewa malipo. Kwa malipo yale ambayo alistahili apewe ndio mamangu mdogo alikuwa anatusomeshia sisi, kutulipia ada na mambo mengine.
Ah.
Kwa sababu pia tulikuwa tunakaa hostel, na hostel kipindi hicho ilikuwa ni gharama kubwa kidogo, afu tuko wawili. Kwa mwaka ilikuwa ni zaidi ya milioni 2 plus. Kwa mamangu mdogo sasa ndo akawa ule ujira ambao anatakiwa mlipe mama, ndo akawa tunasoma sisi.
Mama habaki na chochote.
Mama abaki na chochote.
Atajua yeye mwenyewe ataishi vipi.
Yes.
I say.
Sasa nikaenda hivyo. Of course shuleni sisi tulikuwa tunaonekana ni watu ambao labda tuna maisha mazuri sana, kwa sababu pia mama mdogo alikuwa anatuzingatia kwenye masuala ya nguo. Kwa hiyo tulikuwa tunapendeza. Kwa hiyo mtu hawezi kujua kwamba watu wanaishi maisha gani.
Mm.
Lakini mama yetu amefight sana kwa ajili yetu, namshukuru kwa hilo.
I say.
Baada ya kumaliza sasa kidato cha 4, nikapata chance ya kwenda kusoma Kenya.
Mm.
Nikasoma Kenya miaka miwili, lakini sikufanikiwa kumaliza kutokana na changamoto, migongano ya kifamilia. Kwa hiyo hiyo ikasababisha sisi nisiendelee na masomo.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nimerudi tu mtaani nyumbani.
Wakati huo ilikuwaje baba akataka kabisa kudili na nini? Na ulisema alikuwa ni mfanyabiashara mzuri.
Babangu alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa. Kipindi hicho alikuwa ni mfanyabiashara wa simenti, napopewa stori zake, kwa sababu mimi pia katika maisha yangu kukutana na babangu ile face to face, nikizihesabu siku haziwezi kufika mwezi.
Mm. Ah, mara chache sana.
Ni mara chache sana. Kwa yeye alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa wa simenti kwa kipindi hicho, lakini nilisikia kwamba kuna kesi alizipataga.
Mm.
Kwa zile kesi zikamyumbisha sana kibiashara, baadaye akafilisika kabisa, akahamia Moshi.
Ah.
Kwa Moshi bahati mbaya akajikita kwenye masuala ya ulevi uliopindukia.
I see.
Kwa baba yangu historia yake kwa kifupi ndio hiyo.
Yupo hai bado?
Amefariki.
Ah, alifariki. Ah, kwa hiyo kipindi ambacho uko Kenya na yeye tayari ndo alikuwa shafariki au tayari yale kufilisika kushatokea?
Baba yangu kipindi ambapo niko Kenya alikuwa hajafariki bado, alikuwa yupo.
Yeah, lakini ndo ameshayumba, kwa hiyo hakuweza kuweza kuingilia.
Ameshayumba.
Lakini
Yes. Lakini licha ya hivyo hakuwahi kutusupport kwa chochote.
hata kama pesa angekuwa nayo alikuwa absent kabisa.
Hakuwahi kutusupport. Alikuwa ana mahusiano mazuri na mama na hakuwahi kumsupport kwa chochote. Yaani mimi mpaka nimefika hapa nilipo ni mama yangu mwenyewe.
Okay.
Yes.
So Kenya ndo hivyo, miaka miwili ikabidi urudi au?
Yes, nikarudi. Sasa wakati nimerudi, mimi nilikuwa na malengo makubwa sana kwenye maisha yangu kwamba nije kuwa mtu mkubwa.
Mm.
Sasa kipindi hicho ambacho sijapata chance ya kuendelea na masomo, nilikuwa mtu ambaye nina stress sana.
Okay.
Mtu ambaye nilikuwa najifungia tu ndani, sitoki, siongei na mtu yoyote. Yani ni msongo wa mawazo in short. Kwa hiyo baada ya kupitia msongo wa mawazo
Mm. Kwa muda mrefu.
kwa muda mrefu, afu kipindi hicho niko Arusha. Mamangu naye tena kipindi hicho alisaidiwa tu na rafiki yake mmoja, kwa tukawa tunakaa kwa rafiki wa mamangu kipindi hicho.
I see.
Sasa bahati nzuri kipindi hicho kukatokea harusi ya mamangu mdogo mwingine, alikuwa anaolewa.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi sasa na mimi nishiriki kuja kwenye harusi. Kwa hiyo nikatoka Arusha sasa nikarudi huku Dar es Salaam kwa mara nyingine tena.
Ehe.
Baada ya kufika Dar es Salaam, harusi ile ikawa imepita. Sasa kipindi hicho nikawa nakaa kwa mamangu mdogo. Yaani ni kipindi ambacho nilikuwa sioni future yoyote ya maisha yangu.
Mm.
Kulikuwa kuna mjomba wangu mmoja anaitwa Godfrey, ni fundi friji. Ananiambia, John, kwa nini usifanye kitu ambacho mimi nakifanya? Sasa mimi kufikiria nilikuwa na malengo makubwa, alafu tena niingie katika habari za ufundi friji. Kipindi kile yani moyo wangu haukukubali kirahisi.
Malengo yako makubwa yalikuwa nini by the way?
Malengo yangu makubwa ilikuwa nije kuwa mwanasheria.
Okay. Usome, msomi.
Yes.
Sasa mjomba anakuambia uingie kwenye ufundi friji tena. Unaona kama si kazi na inayofaa.
Nikaona hii si kazi ambayo inafaa.
Yeah.
Sasa mjomba wangu kutaka kunilazimisha. Akaniambia, John, wewe kaa, utakapofikiria, utakapoona tu unastahili kufanya ninachokifanya, utakuja.
Mm.
Basi katika kipindi hicho sasa, kuna siku moja nikasikiliza kipindi kinaitwa, I guess, cha Klaus, kinaitwa Terminal.
Yeah. Terminal cha kina Harris Kapiga na Lilian Mwasha kipindi hicho alikuwa bado.
Harris Kapiga, Lilian Mwasha kipindi hicho, walikuwa wanamuita mtu mmoja anaitwa Paul Mashauri.
Yeah. Paul Mashauri, mtu motivation speaker amazing sana.
Yes. Yes. Na bwana mwingine ambaye alikuwa anaenda sana mostly alikuwa ni James Mwangamba.
Oh, James Mwangamba ni motivation speaker international naye.
Yes. Sasa kile kipindi nikawa nakifuatilia, nikawa naona kama vile nakuwa napona ni moyo wangu.
Ah, okay.
Umeona eh? Kwa hiyo wakawa wanasema, wana insist sana vijana kufanya vitu ambavyo wanaona wanaweza kuvifanya ili wapige hatua, kwa sababu malengo madogo yani ukiwa na malengo makubwa yanaanzia pia kwenye malengo madogo.
Yeah.
Kwa hiyo sasa baada ya kusikiza vile vipindi kwa muda mrefu, nikamfuata mjomba wangu sasa, nikamwambia mimi niko tayari kufanya kazi ya fridge.
I say.
Yes. Kwa hapo akaanza kunifundisha, natoka naye tunaenda site, tunafanya kazi, tunarudi. Wakati najifunza sasa, ikanichukua kama mwaka mmoja hivi kujua ule ufundi fridge.
Eh.
Umeona eh? Sasa baada ya kujua ufundi friji,
Kaiva kabisa.
nikaiva kabisa. Nikamwambia mjomba, mimi sasa naweza nikaenda nikajitegemea nikafanya kazi mimi mwenyewe.
Yeah.
Nikawa nimehama sasa kwa mjomba wangu. Kuna mamangu, huyo mamangu mdogo ambaye nilikuja kwenye harusi kwake alikuwa anajenga nyumba haijaisha.
Mm.
Nikamwambia naomba nikae pale kwako, akanikubalia. Kipindi hicho bado walikuwa hawajahamia, kwa nikawa nakaa pale mimi kama mimi.
Uh-huh.
Nikaenda kufungua ofisi yangu, mjomba wangu alinisupport akaninunulia mtungi ule wa kuchomelea, fridge na accessory ndogo ndogo.
Yeah.
Kwa hiyo nikafungua ofisi, nikaanzia hapo sasa. Kwa mimi kazi ya kwanza kufanya ilikuwa ni ufundi fridge.
I say.
Nikafanya ile kazi kwa muda kama almost miezi 6 hivi. Na namshukuru Mungu, wakati nimeanza ile kazi nilikuwa napata wateja wengi sana. Yaani katika kipindi kile cha mwanzo mwanzo tu, miezi ya mwanzo mwanzo, nilishangaa napata wateja wengi kupitiliza.
Mm. Mm.
Kwa nikawa nimesave kiasi kikubwa sana. Sasa nikawa nimejiongeza. Wakati nafanya kazi kwa mjomba, na yeye pia alikuwa na kazi nyingine ya ziada ambayo alimfungulia mke wake.
Mm.
Ilikuwa ni duka la vyakula vya mifugo.
Okay.
Kwa hiyo chance muda ambao, kwa sababu mjomba wangu hakuwa na ofisi kwa kipindi hicho, alikuwa ni mtu ambaye ana connection nyingi, kazi zake nyingi za simu. Kwa hiyo kama hana kazi huwa ni mtu wa kukaa ndani.
Okay.
Kwa hiyo sasa katika tukienda site tukirudi, yeye anarudi nyumbani, mimi naenda kukaa kwa shangazi yangu sasa kumsaidia kuuza zile duka la dawa za mifugo pamoja na vyakula vya mifugo.
Mm.
Kwa hiyo nikawa najifunza funza ile kazi kidogo. Kipindi hicho sasa kabla sijama kwa mjomba, nimekurudisha nyuma kidogo ili tuendelee sasa pale tulipoishia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikawa nime master pia kuuza dawa za mifugo pamoja na vyakula vya mifugo. Sasa wakati nimeenda kujitegemea na ofisi yangu ya friji, kumbuka kwamba accessory, vifaa ambavyo vinatumika kwenye fundi friji ni vidogo sana.
Mm.
Nika box tu kadogo dogo na kamtungi kale. Sasa nikaona hii frame hii, kwa nini nisifanye jambo jingine?
Ilikuwa tupu yani.
Ilikuwa tupu. Na kazi nyingi tunazifanyia site, sio kubeba friji uje nalo ofisini.
Uh-huh.
Nikasema kwa nini hapa nisijiongeze hapo? Kwa sasa nikaanza taratibu taratibu, ile hela ambayo nimemake, nilikwambia kwamba nilikuwa nafanya kazi sana. Nikaenda kununua dawa za mifugo kadhaa pamoja na vyakula vya mifugo, lakini sikuanza kwa ukubwa.
Yeah.
Kwenye vyakula nikawa napima kwa kilo.
Ah.
Sasa bahati nzuri kipindi hicho hicho ambacho nimeongeza hilo swala la dawa za mifugo pamoja na vyakula vile, mdogo wangu alikuwa amemaliza chuo cha ualimu.
Mm-hmm.
Sasa katika kipindi ambacho yuko tu idle, nikamwambia aje pale tusaidiane. Tukaanza, tukaenda, muda ukapita, nikawa nimejimeki, nikasema hapa niongeze na Tigo Pesa pamoja na M-Pesa.
Yeah, kwa wakala.
Yes. Niwe wakala tena kwa sababu mdogo wangu si yuko pale.
Yeah.
Mimi nikitoka kwenda site anabaki pale anauza vyakula vya mifugo, anafanya na uwakala hivyo. Kwa hiyo sasa kwa bahati mbaya sasa, ile biashara ya M-Pesa ilikuwa imeattract uhalifu.
Ah, okay. Do.
Yaani ilidumu tu kwa wiki moja. Baada ya hapo tukavunjiwa, hela zilikuwa ziko mle ndani zikaibwa, madawa yakaibwa, lakini source ilikuwa ni ule uwakala.
Ah, yeah.
Waliattract uhalifu.
Okay. Do wakakurudisha nyuma mzee.
Kwa hiyo sasa wakanirudisha nyuma, wakaiba mpaka na nili vifaa vya ufundi friji vikaibiwa vyote.
I say. Do. Uh-huh.
Umeona eh? Sasa nikawa tena sina namna. Katika inabidi tena nianze upya.
Mzee uanze upya tena.
Namshukuru Mungu kwa sababu kodi pia pale nilishindwa kulipa.
Nikawa tu na mimi nimerudi nyumbani sasa, ambapo niko mamangu mdogo ambapo aliniachia nikae kwa muda. Nikawa nimerudi, nikawa nasikilizia simu sasa. Nikipata simu ya kazi naenda nakodisha ule mtungi wa kufanyia kazi, naenda nafanya kazi narudi nyumbani.
Mm.
Umeona, ikaenda hivyo kwa muda. Sasa namshukuru Mungu, labda leo nimepata 30,000 ya kutengeneza fridge.
Mm.
Kabla haijaisha ile imebaki labda 5,000 ya mwisho. Ilikuwa lazima nipate tena kazi nyingine. Yaani hilo swala ndio namshangaa Mungu mpaka leo kwa kipindi kile.
Eh?
Yes.
Alikuwa hakuachi ukaishiwa kabisa.
Alikuwa niache nikaishiwa kabisa. Yaani ilikuwa ikifika tu hela ndio ya mwisho inaisha leo.
Simu hii hapa.
Simu hii hapa ya kazi.
I say.
Kwa nikaenda hivyo. Sasa wakati na peruzi peruzi kwenye mitandao, kipindi cha Facebook ina nguvu sana.
Mm.
Nikakutana na kitu kinaitwa incubator. Incubator ni mashine za kutotolesha vifaranga.
Yeah.
Kama unakumbuka pia nimekwambia kulikuwa tunafanya mambo ya kuuza vyakula vya mifugo pamoja na madawa.
Ile shangazi alikuwa nayo incubator? Alikuwa hana.
Hakuwa nayo.
Okay.
Na mimi ndio mara kwanza nakutana na hicho kitu kinatotolesha vifaranga. Nikasema ngoja nifuatilie kwamba nini hichi.
Mm.
Nikaona ni mashine ambazo zinazalisha joto. Nikasema sasa mbona mimi natengeneza vitu vinavyozalisha baridi? Inaweza kuwa kuna mahusiano hapa.
Yeah.
Yes. Nikasema sasa ngoja nitafute kama kuna sehemu wanatengeneza au wanajifunza kutengeneza, ni Google niangalie nione kama naweza nikaenda.
Mm. Mm.
Nikawa nime Google nikafuatilia, kuna watu walikuwa wako, nakumbuka kipindi hicho ilikuwa ni Changanyikeni.
Mhm.
Sasa wakati nimepata hizo taarifa kama ni Changanyikeni, ndio ilikuwa ikabidi sasa nitoke nifunge safari mpaka Changanyikeni. Kufika Changanyikeni nikakuta wale watu wamehama. Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo nikashindwa kupata ile elimu. Nikawa nafuatilia, nafuatilia. Kuna siku nikaona jamaa anaitwa Steve anatengeneza hizo mashine. Nikamfuata yule Steve nikamwambia naomba unifundishe. Akaniambia kukufundisha sio shida, nitaweza nikakufundisha, lakini
Mm.
hizi material ambayo natumia kutengeneza mashine moja ni expensive na siwezi kukufundisha wewe kama wewe. Mimi huwa naandaga seminar labda ya watu 15, watu 20 wanachangia labda 50,000 50,000, tunanunua material na wafundisha kutengeneza ile mashine, inabaki kama ya kwangu, kwa hiyo naiuza napata faida.
Yeah.
Lakini kwa hela zao zile 50,000 50,000 ndio nazitumia kutengeneza mashine. Kwa hiyo nitakapoiuza sasa ndio faida yangu ya kuwafundisha.
Mhm.
Nikamwambia bro, naomba unisaidie mimi nitafanya hii kazi ya kutafuta hao watu. Akaniambia fine, kama unaweza tafuta watu 15 mpaka 20 nitakufundisha.
Yeah.
Sasa ikawa kazi ni moja, kuingia kwenye magrupu ya kilimo na ufugaji ya Facebook na posti, tunafundisha kutengeneza mashine, naweka namba zangu za simu pale na tarehe maalum ambayo nitafanya hiyo kazi.
I see.
Umeona? Sasa bahati nzuri nikapata watu, japokuwa ilikuwa ilichukua kama wiki mbili hivi kupata hao watu. Nikapata pale, nikawekea ada ilikuwa ni 50,000. Tukapata watu na I guess ni 20.
Yeah, yani uka exceed kabisa.
Tukapata kama milioni 1 hivi, nikamkabidhi sasa.
Zote ukampa.
Kwamba tuanze hiyo process.
Dai bana.
Kwa hiyo na yeye akaenda kununua zile material yanayohitajika, akaanza kutufundisha pale.
Mm.
Hiyo ilikuwa ni kama kijikozi cha wiki moja hivi.
Mm.
Sasa nikamwambia bro, tumejifunza kweli, lakini kijikozi cha wiki moja mimi siwezi kumaster chochote. Naomba tu kwa muda wako wa ziada ambapo utakuwa una kazi mahali, wewe niambie tu. Mimi nitakuja kwa gharama zangu.
Yeah.
Wala sitataka unilipe kwa chochote. Namshukuru Mungu yule bro alikubali. Anaitwa Steven Gimase, namshukuru sana.
Yeah.
Yuko kwenye moyo wangu mpaka leo. Sasa tukawa tume hivyo, akawa amenipokea kama kijana wake. Akipata kazi ananiita, John, kuna kazi sehemu fulani, tunaenda. Tunafanya mpaka nikamaster sasa. Baada ya kumaster sasa, na mimi sasa nikawa sina mtaji tena wa kuanza na mashine yangu mimi kama mimi.
Mm.
Kwa formula sinaijua.
Yeah.
Nikatumia formula ile ile. Nikatafuta, nikawa na posti kwenye magrupu ya Facebook kwamba tunatengeneza mashine hivyo hivyo. Nikapata watu, nikaanzia hapo sasa.
Ukawa train mwenyewe.
Nika train mimi mwenyewe.
Okay.
Baada ya kuwa train sasa, nikapata tu mashine kubwa ilikuwa ina uwezo wa kubeba mayai kama 1000 hivi.
Mm.
Sasa kwa kipindi hicho nilichokosea sasa, ile mashine ilikuwa kubwa, haiwezi kuingia ndani kwenye mlango pale, haipiti.
Eh. Kwenye frame yako au nyumba yako unapoishi.
Kwenye nyumbani pale kwa mama mdogo.
Ah, okay.
Nilitengeneza upana ambao haupiti pale.
Yeah.
Mlango na gesi ulikuwa na 80, mashine ilikuwa na upana wa 90 pale haupiti.
Mhm.
Kwa hiyo mashine ikawa inabaki kibarazani pale.
Yeah.
Sasa kuna mama mmoja anaitwa Mama Dunga, ni jirani wa mama mdogo wangu pale.
Mm.
Akaniambia, John, naona bidii yako sana, lakini sasa umetengeneza kitu kizuri, umekiweka hapa nje kikibiwa. Hebu ongea na mume wangu uhifadhi humu ndani.
Yeah.
Sasa nikaongea na mume wake, akaniambia fine, unaweza kuhifadhi ndani na ukitaka kutumia utumia tu, hata usitoe gharama za umeme.
Yeah.
Kwa nikashukuru sana kwa hilo swala. Kwa hiyo nikachukua mashine sasa nikaingiza kwa huyo baba Dunga.
Mhm.
Nikapata hela. Baada ya kupata hela hizi kwa kazi zangu za friji, kumbuka nilikuwa na wateja wangu kwenye simu na wateja wa friji wao wanapeana namba.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa najichanga changa nikapata hela sasa kama ya kuweka tray kama 15 hivi nakumbuka.
Mm.
Nikaweka sasa zile yale mayai kwenye ile mashine. Baada ya kuweka iliangua vizuri sana. Yule baba Dunga akaniambia, John, sasa hii mashine hii hapa ndio imefika. Shilingi ngapi nikupe? Yaani akataka nimuuzie sasa.
Yeah.
Akaniambia hapa ndio imefika. Inatoa hivi? Hai ya kwangu hii. Nikupe shilingi ngapi?
Uh-huh.
Nikamwambia nikapiga hesabu pale mashine nimetumia kama milioni 1, nikamwambia nipe milioni 2.
Mm.
Akasema basi haina shida. Akakaa kama siku tatu akanipa milioni 1.5, akaniambia 500,000 nitakumalizia.
Yeah.
Nikapokea ile hela. Ya sasa mwanzo wangu ndio ukaanzia hapo. Sasa mwanzo mkubwa ukaanzia hapo. Sasa ikapita tena kama wao wakaweka mayai wao kama wao kwa ajili ya uzalishaji.
Mm.
Na wakajenga na mabanda pale. Yule baba alikuwa ni anafanya kazi Tazama, kwa alikuwa yuko vizuri kidogo. Akajenga na mabanda, kwa ni kama nimemuinspire kuanza ufugaji sasa.
Yeah.
Kwa akaanza ufugaji rasmi. Kwa hiyo akaniambia nimtafutie mayai, nikamtafutia mayai, tukajaza mashine, akaanza rasmi kazi ya ufugaji. Sasa alikuwa anatembelewa na marafiki zake. Kumbuka ni mtu mkubwa anafanya kazi Tazama.
Yeah.
Kwa wale marafiki zake kwa mwezi huo huo wakapenda.
Wakapenda na wao.
Wakasema na sisi tunataka kitu kama hichi.
Mm.
Shilingi ngapi? Nikawatajia gharama, tukafanya kazi. Kwa kipindi kile nikapata tena mashine nyingine kama mbili za haraka haraka. Kwa hiyo ile pale ilikuwa ya tatu.
I see.
Just imagine mtaji wa kuanzia milioni 1.5 nao.
Uh-huh.
Mashine ina cost milioni 1 na 50,000 ya ziada. Kwa hiyo nikamtengenezea kwanza wa kwanza. Bahati nzuri alikuwa ananilipa cash.
Mm.
Nikatengeneza zile mashine. Sasa ambacho nilikigundua katika soko la incubator za kipindi kile, mashine zilikuwa zinatengenezwa locally sana.
Mm.
Nikawa naangalia kwenye YouTube mashine zinakuaje. Nikafuatilia nikagundua kwamba kuna kitu kinaitwa Alibaba, AliExpress kipindi hicho. AliExpress ni manunuzi ambayo tunafanya sisi, tunanunua reja reja.
Okay.
Alibaba mostly ni kwa ajili ya ununuzi wa jumla, lakini AliExpress ni kwa ajili wale wa kitu kimoja kimoja pieces.
Uh-huh.
Kwa hiyo nikaona zile accessory za incubator za kisasa zaidi.
Mm.
Nikasema sasa na mimi nataka nihame niende kwenye kisasa zaidi. Nikafuatilia nikajua kwamba wauzaji wale tapeli anakuwa na karakta hizi, ukisoma profile yake utajua ni tapeli au sio tapeli hivyo. Kwa hiyo sasa nikaanza kuagiza sasa zile controller zile za kisasa.
Mhm.
Kwa hizo mashine ambazo mbili nilizozipata niliziagizia controller za kisasa ambazo zilikuja na ndege kwa kipindi hicho sasa.
Yeah. Mm.
Na controller kulikuwa ukiagiza kule ina cost kama almost controller moja kama 120,000. Nakumbuka mtaji ninao wa kuanzia.
Yeah.
Kwa hiyo nikaagiza ile controller, nikapata maelekezo ya supplier jinsi inavyofanya kazi. Kwa hiyo nikatengeneza mashine ya kisasa sana. Sema sasa issue ilikuja kuwa zile bodi tunatumia zilikuwa ni MDF nyeupe. Sasa unapiga na mascrew yale yanaonekana kwa nje, nikasema hapana.
Mm.
Kwa nini nisipate kitu kama aluminium vinazungushia kwenye ule mzunguko wa bodi? Umeona? Sasa nikawa nimetengeneza mashine zangu, controller zimefika, lakini sasa nataka finishing nzuri zaidi ya kisasa, ni improve.
Yeah.
Nikabidi sasa nitafute watu wa aluminium. Nikamwambia sasa cha kufanya hapa wanizungushie zile engo.
Mm.
Kuna kitu kinaitwa engo, wazungushie mzunguko mzima ili mashine iwe na muonekano mzuri alafu iwe strong zaidi. Sasa wale watu wakanifanyia kazi ya kwanza, ile kazi ya pili walikuwa wananizungusha sana. Sasa wazo likaja hapo, kwa nini sinunue mashine ya aluminium?
Okay.
Nikawa nimenunua mashine ya aluminium sasa ya kukatia.
Eh.
Kwa hiyo nikawa naenda napita naona wanavyokata, nasema nitafanya mimi mwenyewe.
Mm.
Kwa ndo nikawa nimenunua mashine, nikawa sasa nafanya decoration za mashine zangu mimi mwenyewe. Sasa wazo likazaliwa upya hapo, kwa nini nisiwe na ofisi ya aluminium kama mashine ninayo?
Yeah.
Umeona? Sasa namshukuru Mungu kwa kipindi hicho nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Meshak. Alikuwa tumesoma naye shule moja of course. Hiyo Vudoi sasa Kilimanjaro.
Uh-huh.
Tulikuwa tuko wote hostel. Yeye ndio alikuwa ameanza amekuja Dar, ametoka Dodoma. Na huko Dodoma alikuwa ametoka kujifunza mambo ya aluminium hayo hayo. Yaani nashukuru Mungu kwamba alikuwa anikutanisha na watu sahihi kwa wakati sahihi kwa kipindi hicho.
Mm. I see, si mchezo. Plani kabisa Mungu alipanga path hii.
Yani, yes.
Uh-huh.
Kwa hiyo sasa nikamfuata Meshak nikamwambia mimi nina mashine hapa afu nataka nifanye mambo ya aluminium. Unaweza kunisaidia kwamba Dirisha moja inakuwaje, kwamba material dirisha labda 5 kwa 5 inakuwaje?
Mm.
Akaniambia Meshaki, unataka ufanye? Nikamwambia yeye. Akaniambia mimi mwenyewe sina ofisi huko Dodoma, nimetoka kujifunza, nimeshafanya kazi kadhaa na uzoefu pia kidogo. Kwani tusijoin forces tukawa kama kampuni, tukawa pamoja?
Yeah.
Sasa kumbuka Meshaki yeye alikuwa ametoka Dodoma, alafu sio mwenyeji sana wa Dar es Salaam. Kwa sasa ikawa tuna kazi moja ya kuzunguka kuangalia, je, sehemu ipi ambayo tutaweza kufanya hiyo kazi vizuri, ambayo pia haina competition sana.
Mm.
Tunataka sehemu ambayo haina competition sana kwa sababu ni wachanga.
Yeah.
Tuangalie sehemu ambayo ina madhaifu alafu tufungue hapo. Tumezunguka sehemu nyingi sana.
Mm.
Tumezunguka Kinyerezi yote kipindi hicho, miaka hiyo, kwa sababu ni kitambo kidogo.
Yeah.
Goba tumezunguka mpaka sasa nikapata wazo, kuna sehemu panaitwa Kigamboni naisikia. Kule ndio panajengeka kule, kwa nini tusiende kule?
Okay.
Nikamwambia Meshaki twende kule tukaangalie. Kwa hiyo sasa tukaja huko kwa mara ya kwanza. Tukazunguka kama siku mbili hivi. Nikamwambia Meshaki, mbona kama sehemu ni sahihi. Kwa hiyo tuko na frame tulikuwa tumeipata, tukawa tumelipia, kwa sababu mimi nilikuwa na mtaji pia, mashine zile mbili milioni 4.
Yeah.
Alafu kuna ile nyingine tena niliuza milioni 1.5, gharama zangu za utengenezaji kwenye mashine tatu. Ilikuwa imenikosti. Unajua kadri unavyotengeneza mashine nyingi ndio kadri unavyopunguza gharama za uzalishaji, kwa sababu vitu vingi vinabebana.
Mm. Uh-huh. Yeah.
Yes. Kwa hiyo nikawa nina kiasi ambacho ninacho kwa kuanzia, pia tukawa tuna mashine pia.
Mm.
Sasa tukawa tumepata sehemu rasmi tukafungua. Sasa mamangu mdogo na yeye kipindi hicho sasa ndo nataka ahamie kwake. Na mimi nikasema huu sasa ndio wakati sahihi wa mimi kuondoka kule kwenda
Chemi yako, yeah.
kujitegemea mimi kama mimi. Kwa hiyo tukawa tumepata chumba, of course, chumba cha 20,000 kipindi hicho. Sasa tunataka tubane matumizi.
Mm.
Hatuwezi kutafuta sehemu ambazo tunazozipenda, inabidi tukubaliane na mazingira. Kwa hiyo tukapanga sehemu ya 20,000. Nakumbuka tulinunua godoro.
Mm.
Sasa hata shuka tukununua, ule godoro likiwa jipya linakuwa lina ile lailoni ile.
Mkaiacha hiyo.
Ile lailoni tulikuwa ndio shuka sasa tunajifunikia usiku. Tunaingia kwenye lailoni kule.
Uh-huh.
Tunajifunika usiku. Kwa hiyo tukaanza, namshukuru Mungu, tukaanza vizuri, japokuwa haikuwa kiivo sana, lakini safari ndio ikaanzia hapo.
Yeah. I see.
Yes. Kwa hiyo tukaenda na Meshak almost, nakumbuka ilikuwa kama mwaka mmoja hivi. Sasa kuna vitu kama tulitofautiana hivi.
Ah, okay.
Nikamwambia mwenzangu, jamii niende nikamove sehemu nyingine, wewe endelea kubaki hapo.
Mm.
Of course bado ni rafiki yangu, hatujagombana, tulitengana tu kibiashara, lakini ni we are okay.
Yeah. Yeah, okay.
Ni rafiki yangu mpaka leo, na yeye pia ana ukuaji wake mkubwa, namshukuru Mungu amemjalia.
Very nice. Okay.
Kwa sasa mimi nikawa nimetoka sasa pale. Sasa vile vitu ambavyo tulikuwa tumeanza nao pale ikabidi niviache vyote, nianze mimi kama mimi na sehemu nyingine.
Mm.
Sasa kipindi hicho of course tu niseme ukweli kwamba tukuachana kiuzuri sana. Kuna mambo yalitokea ambayo mimi nikaona hayaendi sawa.
Okay.
Kwa sasa ili kuepusha shari na kutokujutia baadaye kwamba ulichelewa kufanya maamuzi, nikaamua nifanye maamuzi tu kwa haraka, nikaondoka. Sasa kwa kipindi hicho nilikuwa nina kama balance ya milioni 1.5 ya mimi kama mimi, kwa sababu pia tulikuwa tunauza na vioo.
Mm.
Sasa hela nyingi tulikuwa tunapata tunaingiza mule kwenye biashara ya vioo. Kwa hiyo mimi nikaamua niache kila kitu, niende na maisha yangu mengine.
I see.
Sasa nakumbuka kipindi hicho tunafanya aluminium, tunafanya na mashine.
Mm.
Sasa namshukuru Mungu kwamba kipindi ambacho tuna separate sasa mimi na Bwana Meshak, nilikuwa nimepata kazi moja ya mashine ya kutotolesha vifaranga.
Mm.
Nikawa nimeifanya ile kazi. Sasa yule mteja akaniambia, unaonaje John, tukaenda mpaka nyumbani ukaona kwangu. Siku nimepata changamoto hapa naweza nikakupigia ukaja mpaka kwangu ukanirekebishia. Nikasema basi ni wazo zuri.
Mm.
Sasa kipindi hicho sasa hata sijui nafungua ofisi wapi. Unaona? Tukapita ile njia ambayo kwenye ofisi ile ya kwanza ile ambapo nilikupeleka kule, ile njia ilikuwa ya vumbi sana kipindi kile.
Mm. Ah, huku Kigamboni sasa.
Huko Kigamboni ilikuwa ya vumbi, alafu kipindi hicho sasa just imagine sasa hivi pako vile, kipindi hicho ilikuwa yani ni kama mapori kule.
Yeah. Ah.
Sasa mimi nikawa tu nimepita pale na naenda kwake, moyo wangu kaniambia mbona kama ofisi yako hapa kutokea ni huku, ile njia ya vumbi ile.
Yeah.
Nikamwambia yule jamaa, mi nataka nifungue ofisi lakini naona kama mazingira haya ni mazuri kwa sababu hii sehemu kama ndio inakuwa kuwa hivi.
Yeah.
Akaniambia, John, hapana. Hii sehemu hii wewe huwezi ukatoboa hapa. Hapa pagumu sana, ninakushauri mdogo wangu atafute sehemu nyingine.
Ehe.
Sasa nikawa kama vile moyo wangu unaniambia una amani na pale.
Mm.
Alafu jamaa ananikatisha tamaa. Nikasema ngoja nimchukue rafiki yangu mwingine. Nikamchukua rafiki yangu mwingine ambaye alikuwa anafanya mambo ya kuchomelea, mambo ya magrili.
Yeah.
Nikamwambia nataka nifungue ofisi maeneo haya. Nikataka tena frame kabisa, kwa sababu kulikuwa kuna frame nyingi zina mpangaji mmoja tu, nyingi sana kwa kipindi hicho.
Mm.
Akaniambia, John, unataka ufungue hapa? Ah, wewe umepotea sana. Hapa huwezi.
Mm.
Ah, nikasema hapa siwezi kumuita mtu, acha nisikize tu moyo wangu.
Yeah.
Pale kulikuwa kuna namba za simu za mwenye frame. Nikampigia simu, nikamwambia nimepita hapa nimeona frame hizi, nataka nifungue biashara hapa. Akaniambia huko maeneo hayo? Nikamwambia niko maeneo hayo. Akaniambia mimi niko Mwasonga huko, lakini nakuja hapo sasa hivi.
Mm. Uh-huh.
Ana gari yule mwenye nyumba.
Yeah.
Nikasubiri kwa dakika kadhaa, akaniambia frame hapa, akanitajia kiasi. Sasa pale nina milioni 1.5 yangu ambayo niko nayo.
Mm.
Of course ilikuwa ni kwa ajili ya ile mashine ambayo nimetengeneza. Nikamwambia nataka nilipia hapa miezi, nakumbuka nilipia miezi 4.
Mm.
Sababu ilikuwa ni miezi 6, lakini nikamwomba nilipie miezi 4 ili nipate na hela nyingine kwa ajili ya mambo mengine. Kwa hiyo nikalipia pale miezi 4. Sasa changamoto ikawa ni kwamba nimebakia na 1,100,000.
Mm.
Hiyo hiyo hela natakiwa nipate sample za nanili za kuweka nje kama madirisha, mtu ajue hapa ni ofisi ya madirisha.
Yeah, kama tunazoziona hapo.
Yes. Hela hiyo hiyo inatakiwa pia nikalipe kodi, kwa sababu tulikuwa tunakaa kwenye room moja na Meshak.
Mm.
Kwa hiyo nijitegemee sasa nikalipe kodi. Hela hiyo hiyo tena ni kwa ajili ya kununua mashine tena zingine ya aluminium. Nikasema hapa siwezi. Nakumbuka kipindi hicho kulikuwa kuna mzee mmoja anaitwa Ngosha.
Mm.
Namshukuru sana yule mzee. Nikamwambia bwana, mimi napitia changamoto hii na hii na hii, sina pa kukaa. Naomba unihifadhi nikae kwako.
Mm.
Yule mzee alikuwa ameachiwa nyumba, mwenyewe alikuwa anaishi nje. Haijaisha, ilikuwa kama ni pagari hivi.
Yeah.
Nikamwambia naomba nikae kwako kwa muda, alafu baada mambo yangu yakiwa sawa nitakulipa hiyo hela ambayo nimekaa.
Mm.
Alafu naweza ni pia nikahama. Kwa yule mzee nikakaa kwake kama miezi 2 sijampa hata shilingi 50. Namshukuru sana Mungu sababu yani yote niliyopitia yani yamenipa funzo kubwa sana na namna ya kuishi na binadamu.
Yeah.
Yes. Kwa sasa nikawa nimekaa pale kwa Ngosha, kule nimelipia frame. Sasa inabidi nitengeneze sample kidogo za madirisha pale nje, mtu akipita aone kwamba tunatengeneza madirisha.
Mm.
Safari ikaanzia hapo. Nikafungua ofisi. Umeona eh? Baada ya kufungua ofisi nakumbuka nikakaa kama siku 3 siku 4 hivi. Nikapata kazi moja ya kufanya service kwenye madirisha. Nakumbuka kipindi hicho hiyo service ilikuwa ni kwenye gorofa fulani hivi.
Yeah.
Ilikuwa ni kazi tu ndogo ya service. Kwa hiyo nikapata ile kazi ya kwanza. Sasa baada tena ile kazi ilikuwa ni mamake Masanja mkandamizaji.
Ah.
Yes. Nikapata kazi ya kwanza pale kufanya service. Nashukuru Mungu, baada ya kupata ile kazi, yani yule mama ni kama ana baraka fulani hivi.
Mm.
Nilipata kazi nyingi. Nakumbuka ofisi ndio kwanza ni changa, hata imuaminishi mtu kwamba hapa ni sehemu salama, lakini nilipata kazi nyingi sana.
Yeah.
Sasa kuna siku nikawa nimekaa mwenyewe na tafakari jinsi nilipotoka mpaka hapo nilipofika. Sasa ndio jina la HC ndio lilianziwa hapo.
Kirefu chako kiko ni?
Kirefu chake ni Heaven Care Enterprises. Yani niliona kama nimepata care ni kutoka mbinguni yani.
Oh, okay, wow.
Ile kipindi kile nakumbuka nililia sana.
Mm.
Nikamwambia Mungu, I say wewe ni Mungu mkuu. Yaani umenipitisha katika mazingira magumu, lakini kumbe unataka nifike mahali.
Yeah.
Yes, kwa hiyo ikazaliwa Heaven Care Enterprises.
Uh-huh.
Ambao sasa hivi kwenye Heaven Care Enterprises kuna hiyo Heaven, kuna HC Home Decoration na kuna HC UPVC.
Yeah.
Kwa hiyo mwanzo ndio ukawa huo.
Wow, interesting. Kwa sababu anachotueleza hapa sasa hivi John, kile ambacho nakimiliki, nataka tupate break kidogo, twende kwenye ile ofisi ya pili ambapo hapa kuna hizi mashine, ile kubwa ni mpya ile, kwa sababu mara tumepanga appointment ili tusubiri kidogo ile mashine ije afu ndio tufanye.
Yes, ni mpya. Yes.
Kwa hiyo ile ni mpya na ni kubwa sana.
Yes.
Nataka twende kwenye hii hapa akituelezea, then turudi tuongelee alifikaje hapo na vitu vingine. So hapa ni kiwandani kwa Bwana John, HC Home Decor. Hapa ni workshop ambapo shughuli zinaendelea, ukataji unaendelea. Hii mashine Ikiwa nafanya kazi na kelele kidogo, kwa hiyo tumeamua tuizime kwa kiasi fulani ili iweze kufanya vizuri, ili tuweze kusikika vizuri. So hii ni nini Bwana John?
Hii ni mashine maalum ambayo inatumika kukata bodi, ambayo hii bodi tunaita high gloss.
Okay.
Kwa jina lingine pia tunaweza tukaita HMR.
Okay.
Kirefu chake ni High Moisture Resistance Board. Kwa hatua ya kwanza, kabla kazi inapokuwa inaanza, lazima bodi ipite hapa ikatwe. Hii ndio hatua ya kwanza kabisa.
Okay, so hizi bodi za nini hizi?
Hizi bodi ni material ya Kituruki ambayo yametengenezwa maalum kwa ajili ya kwenye kutengeneza makabati, furniture in short.
Ah, okay. Okay. So,
Kwa hiyo inaweza kutengeneza furniture za jikoni, furniture za maofisini, makabati ya nguo. Imetengenezwa maalumu kuzuia kupambana na hali ya unyevunyevu pamoja na bakteria. Kwa sababu baada ya hapa kuna hatua nyingine inapitia ili kuifanya iwe imara zaidi isiathirike na maji.
Okay. Okay. So hapa exactly nini kinachofanyika? Makabati, furniture za ofisi na nini? Vitu gani vinatoka humu ndani?
Humu tunatengeneza hayo makabati ya nguo, furniture za maofisini, pia tunatengeneza makabati ya jikoni na mambo vitu vingi vingi, dressing table, vitu vyote vinahusiana na furniture.
Okay. Okay. Na vitu vinavyotoka hapa, yani I can imagine kwamba vinakuwa kama vile ambavyo naweza nikavikuta kwenye hizi maduka makubwa ya furniture, sio?
Yes.
So unaona finishing yake itakuwa ni smooth, yani kama
Ni smooth sana kwa sababu tunatumia mashine za kisasa.
okay.
Ili tupate kitu kizuri ambacho kinaweza kikaleta pinzani kwenye soko.
Okay. So hii mashine ndo inatumika zaidi kuliko zingine. Naona kuna mashine zingine kama mbili, tatu. Kuna ile ya nyuma pale pia. Ile ni ya zamani au?
Hii ni ya kukata, lakini hii yenyewe tunaitumia kwenye kukata nanili bodi ndogo ndogo ndio tunaitumia hapa. Kwa hiyo kwenye bodi kubwa mashine ambayo tunatumia mostly ni hii hapa.
Ah. Yeah. Okay. Wow. Na ile pale?
Hii hapa sasa bodi ikishakatwa, hatua ya pili ni kupiga mkanda. Kama unavyoona hapa inapiga mkanda ili kuzuia maji yasiweze kuathiri bodi yetu.
Okay. Oh. Okay.
Kwa sababu huku inateleza. Yaani imetengenezwa maalumu kuzuia maji yasiweze kuiathiri. Kwa hiyo unapigwa huku sehemu ambayo umekata.
Huo mkanda unapigwa huku pembeni. Ah. Okay. Ah, okay. Naweza nikaona ile ambayo imeshawekewa mkanda. Ah, okay.
Ile pale ndio iko smooth zaidi.
Nice. Okay.
Hizo. Hii sionyeshe kwa sababu
Ah, okay.
umeona hizi zishapigwa mkanda.
Ndio ishapigwa.
Umeona?
Ah, okay. Sasa kumbe mkanda ambao unaufikiria ni kama unaendana tu na bodi yenyewe.
Na bodi yenyewe
Nikajua mkanda kama plastic, hamna kumbe. Kwa hiyo itapigwa, itazungushiwa kote.
inazungushiwa kote.
Okay. That's amazing. So hii hapa ni umesema ni workshop ya kwanza. Unazo mbili.
Nazo mbili.
Okay. Hii iko busy zaidi au?
Zote ziko busy. Tunamshukuru Mungu kwamba zote ziko busy.
Okay. Mashine nyingine John, naona hii hapa. Hii ni nini hii?
Hii ni mashine maalum kwa ajili ya kutobolea mashimo ambayo yanatumika kuweka bawaba kwa ajili ya milango.
Okay.
Kwa ndo kazi yake kubwa, kutoboa.
Inaweza ikaonyeshwa? Oh. No.
Hapo.
Okay.
Sogeza. Weka.
Amazing, amazing, amazing.
Kwa hapa tunapata kazi ambayo ni smooth kwa sababu Ukitumia zile drill, kwa sababu kuna drill unaweza ukatumia pamoja na biti maalum ya kutobolea, lakini utakosa kipimo maalum, kwa hiyo unakuta inakusumbua ukiwa site.
Yeah.
Lakini hii ni mashine ambayo inarahisisha, unatoboa milango mingi kwa wakati mmoja, alafu kazi inakuwa smooth.
Yeah. Naona ilivyo perfect hapo. Okay.
Na imekuletea hadi vitundu ambavyo unaweza ukafungia na screw.
Oh.
Ukiweka hapa unafunga screw zako hapo.
Ah, okay. Okay. Amazing. Well, so stories zingine zitafuata, lakini kwanza nitaka nikuonyeshe workshop hii hapo. Umeona mashine ambazo wanakatia. Kwa hiyo endelea kuwa nasi uweze kujua mengi zaidi kuhusiana na hiki ambacho John pamoja na kampuni yake wanafanya. Well, so maendeleo makubwa, mafundi wengi pale, na nimeona kinachofanyika na mtazamaji wa Business Diary ameona kufikia hapo haikuwa kitu rahisi, na ndio maana mpaka ulisema ulilia na kumshukuru Mungu kwa alikokutoa.
Yes.
Sasa hivi ofisi ni kubwa na una wafanyakazi wengi sana pale.
Yes.
Una wafanyakazi wangapi?
Yes, namshukuru Mungu. Almost tunafika kama 16. Tukimjumuisha kuna mwingine kwa ajili ya usafi tuko 17.
Okay.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Na wewe sasa hivi unafanya nini? Ni mtu wa ofisini zaidi ama unaenda pia front?
Mimi ni mtu ambaye na deal sana na kushughulikia mambo ya material, kila kitu kiwe sawa, kupita kwenye masaiti kukagua kazi zinaenda vipi kabla ya kukabidhi hivyo.
Yeah. Okay.
Sababu pia kuna wadogo zangu ambao tuko nao hapa tunasaidiana, sababu mpaka nimefika hapa pia kuna watu wengine nyuma ambao ni wengi sana ambao wamefanya HC kama HC ikafika hapa ilipofika.
Okay. Sasa unajua unachonishangaza, furniture, bila shaka video umeziona na za hapa ofisini.
Yeah.
Nimekupa credit hata mwanzo kwamba ni amazing sana, yani ni soft na hivi uliwezaje kujua hivi vyote?
Sasa mimi huwa napenda kitu kizuri. Kama unakumbuka mara ya kwanza nilikwambia hata kwenye incubator, katika waasisi wa kutengeneza incubator za kisasa Tanzania hii na mimi ni mmoja wapo.
Yeah. Yani nchi nzima hii wewe ni miongoni mwa watu mlio revolutionize hiyo kitu, mleta mapinduzi.
Yes, yes, yes. Na katika hilo pia mimi nimefundisha watu wengi sana mpaka sasa hivi wana familia zao, wengine wanategemea hiyo kazi.
Ah.
Wengi, wengine wako Zanzibar, wengine wako Mwanza, wananipigiaga simu, wananishukuru.
Okay. I see.
Kwa yani tumezalisha vijana wengi na pia tunaendelea kuwazalisha vijana.
Na mpaka sasa hivi unafanya hiyo incubation?
Incubator sasa hiyo sasa hivi sifanyi.
Okay.
Yes, yes. Kwa sababu kazi nyingi sana napata za madirisha. Mpaka kuna kipindi mfano miezi ya 11 huwa na stop order.
Yeah.
Kwa mfano kama mwezi wa 11 uliopita ule, nilizuia order kuanzia mwezi wa 11 mpaka Januari kwa sababu zilikuwa ni nyingi mno.
Nyingi mno. I say. You can imagine John amefikia stage gani.
Nyingi mno.
Sawa, ulikuwa unatueleza kuhusiana na jinsi ambavyo pia ulivyo wewe unapenda vitu vizuri.
Yes, yes.
Umefikiaje kupata quality hii?
Quality ni kutokana na mimi nafuatilia sana mitandao, naangalia kwamba watu wengine wanafanya nini.
Tutorial sana unapitia vitu huko.
Pia napitia vitu sana. Alafu pia sio kupitia tu kwenye mtandao, na pia huwa naenda kwenye sehemu ambazo wanafanya vitu vinavyohusiana na mimi, niangalie wapi wanafanya. Kwa hiyo kabla sijaanza kitu chochote huwa nakichunguza sana kwa muda mrefu, nakifuatilia in and out, ili ninapoingia sasa katika hicho kitu niingie nimekamilika, sio kwa kujaribu tena.
Okay. Okay.
Kwa hiyo baada ya kupita pita nikajifunza vitu vingi sana kwamba wenzetu wana mashine za kisasa.
Yeah.
Kwa mfano kwa Waturuki, hizi ni furniture ambazo mostly ni product ya Waturuki.
Yeah, kabisa.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo nikapita nikaona mashine zao namna wanavyofanya, kwa sababu kuna workshop kubwa zipo, nadhani kama mbili hivi. Ziko mbili kubwa zinazojulikana ambazo zimetoa access kwa mafundi kwamba kama wana kazi zao waende wakafanye pale, lakini wanalipia gharama za kukata, gharama za kupiga mkanda.
Yeah.
Alafu sasa kule kuna foleni kubwa. Sasa mimi baada ya kuingia kwenye mambo ya madirisha nikasema kwa nini mimi nisifanye mambo ya furniture? Kwa sababu napita sehemu nakuta labda kuna watu wametengenezewa vitu ambavyo havijaridhisha. Alafu pia nina access ya kukutana na watu wengi ambao wengine ni maarufu, wengine watu wakubwa.
Yeah.
Nikasema kwa nini nisiingie kwenye hichi kitu? Mbona kama vile naweza nikafanya kitu kikubwa. Baada ya kufanya kazi sasa kwa muda katika, kwa sababu na mafundi wangu tulikuwa tunaenda kufanya kazi kwenye workshop zao Waturuki, kuna foleni kubwa. Mpaka kazi yako ikamilike upate chance wewe kukata ni unatumia muda mrefu. Kwa nikasema kwa nini sasa na mimi nisiwe na mashine zangu mimi mwenyewe?
Yeah.
Ndio sasa wazo hapo la kuagiza mashine zangu mwenyewe lilipoanzia.
Yeah.
Of course ni mashine za expensive, lakini Namshukuru Mungu kwamba mimi huwa na imani kubwa sana. Yaani imani yangu mimi ndio inanifanya nimefika hapa nilipo. Nataka niwa encourage vijana wenzangu kwamba jinsi unavyojielezea ndio jinsi ambavyo wewe uko.
Yeah.
Mfano kwenye kitabu cha Biblia inasema kwamba ajionapo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa na maono ya kufanya hichi ninachokifanya, kitu cha mambo ya furniture, japokuwa alikuwa ni yanahitaji mtaji mkubwa sana, lakini nikasema nitafanya. Nikashangaa tu Mungu amenifungulia milango ya makazi makubwa makubwa, nikaweza kufikia hii hatua ambayo nimefika sasa hivi, lakini ni kutokana na imani.
Furnitures hizi unazozifanya, nimeona kabati, meza, nini, hebu tupe kwa upana furnitures gani unazifanya?
Sasa hizi furniture kuna watu wanaziita high gloss, kuna watu wanaziita HMR. HMR ikimaanisha kwamba ni high moisture resistance, kwamba haziwezi kuathirika na maji. Ni tofauti na MDF hizi zingine. Hizi ni tofauti na MDF. Jina halisi ni HMR. Watu wengi hawajui, wanachanganya na MDF.
Ah.
Ni high moisture resistance board, kwamba zinakuwa zinateleza, kwamba maji hapa tukiweka hapa kwenye hii meza, hata tukija baada ya masaa 4 utakuta yamekaa vile vile, hawezi kuingia ndani ya board.
Okay. Yeah. Haendi popote.
Alafu pia kuna mashine maalum ambazo zinapiga mikanda. Ukiwa umeikata ule mkanda unauzungusha kwenye mashine, kwa hiyo hakuna access yoyote ya maji kuingia kuathiri bodi, wala access yoyote ya bakteria kuathiri bodi.
Okay.
Ndio maana pia zinaweza zikatumika kwenye kutengeneza bathroom cabinet, cabinet zile kwa ajili ya bafuni unaweza ukatengenezea pia, kwa sababu hazina access ya kuathirika na maji.
Okay.
Yes.
Wow. Ni mdogo wako kanionyesha video fulani na picha
Yes, yes, yes.
kwenye ujenzi unaofanya vitanda, amazing mzee.
Vitanda kama va maduka makubwa.
Yes, kama mama duka sitaki kuwapa promo, lakini ni kama zile tunazoenda kuziangalia pale.
Yes. Yes, yes.
Mnaziproduce nini?
Tunaziproduce sisi kwa quality ile ile.
Okay.
Yes. Na hapa tena tuna mashine kubwa ambayo tunategemea itaingia mwezi huu unaokuja huu, mpaka mwezi wa 7 itakuwa imeingia hiyo kubwa kabisa. Tunamshukuru Mungu kwa hatua kubwa ambayo tumefikia. Credit zote ni kwa HC team, ndugu zangu, wadogo zangu, na appreciate sana.
Yeah. Baada ya miaka 5 nikikaa na wewe tena John, utakuwa level nyingine kabisa. I can imagine that, kwa sababu naona dream ni kubwa na vision kubwa sana.
Yes, yes bro. Yes bro, namshukuru Mungu.
Una njaa sana ya kufanya vitu vikubwa.
Yes, yes, yes. Na mimi pia ni katika watu ambao kijana yoyote anaweza akajifunza kutoka kwangu, kwa sababu sikuanza na mtaji mkubwa.
Yeah.
Ni kijana ambaye nimejitafuta mwenyewe kwa vision kubwa nikafika hapa nilipo. Kuna vijana huwa wanaamini kwamba ili ufanikiwe lazima upite kwa utokee kwenye familia labda yenye status fulani. Lakini mimi ni mfano ambao unaweza kuiga kutoka kwangu, kutoka kwenye background ya chini kabisa na kufika katika maono makubwa ambayo tunamshukuru Mungu kwamba tunaona kwamba tunafika kwenye target zetu.
Ni ngumu sana kwa hata mimi kwa mfano, nilipokutana na wewe kwa mara ya kwanza na hii story ulionipa ni vitu viwili tofauti. Yaani ni ngumu kwa sababu wengi wanaamini zaidi kwamba mtu kama wewe wakishua tu alipigwa mapande, mtaji nini nyumbani, merithi na vitu kama hivyo. Lakini wewe ulianza from scratch, alafu cha kushangaza zaidi vyote hivi umejifunza humu kwa kupitia pita tu yani.
Ni kwa kupita pita yani.
Sio kwamba ulienda chuo ama ukaenda training za kutisha hivyo na nini. Story yako ina inspire sana.
Yes, yes, namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa vijana jamani, msikate tamaa, kila kitu kinawezekana. Ni kujituma, kuwa na malengo makubwa na pia kufanya kazi na watu vizuri, kufanya kazi na mafundi wako vizuri, muelewane.
Yeah.
Namshukuru Mungu. Pia katika kitu ambacho katika survey zangu ambazo nimezifanya, kitu ambacho kimenisikitisha sana, watu hawako tayari kuwa mentors wa watu wengine. Yaani hicho kitu ambacho nime experience ni wachoyo, kwamba kwa sababu yeye yuko pale anafikiri kwamba mtu mwingine akija kufanya kitu kama cha kwake kwamba atamzuia yeye kupata riziki, kitu ambacho sio cha kweli.
Wachoyo. Yeah.
Mungu huwa anasaidia watu wenye mioyo mizuri. Kwa hiyo na insist sana, kwa sababu mimi kuna watu ambao nimewa approach kwenye hii, kabla sijaingia kwenye furniture, nimewa approach kwamba hizi vitu vinaendaje, kunipa ushirikiano.
Yeah. Hawakupa ushirikiano. I see.
Na mimi nikasema yes, mkunipa ushirikiano mtaniona niko pale juu.
Yeah. Na siku hizi unawaangalia tu.
Kwa hiyo hizi siku hizi nawaangalia tuko mbali.
I see.
Kwa
Wanasema best revenge ni mafanikio.
yes, yes. Kwa hiyo nawasa vijana ambao wamefanikiwa, jaribu kuwa
Mentee.
mentee wa vijana, kwa sababu ajira ni ngumu.
Yeah. Kuwa mentor. Mentee ni yule anajifunza. Kuwa mentor, yeah.
Kuwa mentee, Mungu atakulipa tu.
Yeah.
Hakuna namna yoyote mtu akija kuwa kama wewe atakuzuia kupata riziki.
Yeah.
Kama unavyoona hapa kuna majirani zetu ambao nao wanafanya vitu kama vya kwetu, nao wana riziki zao. Mungu amewasaidia kwa namna yao. Mimi hata sioneagi wivu kwa sababu najua nao wana familia zao.
Kweli kabisa.
Na wanahitaji wapate chochote ili kuna ndugu wanawategemea, kuna mafundi wanawategemea. Yes. Kwa hiyo tunapokuwa tunasaidia vijana wapate ajira, unasaidia na jamii kwa ujumla, kwa sababu wale vijana wana ndugu, wana wazazi, wana familia, wana watoto.
Okay.
Hivyo.
So umesema kwamba ikifika November mpaka mwezi upi ndio unakuwa orders zinakuwa nyingi sana mpaka unasitisha kidogo mpaka
Mwezi Novemba, yeah. Yani mpaka yani kuanzia mwezi wa 10 tu huwa napataga oda nyingi sana, huwa na stop kabisa. Yani nikishapata, kwa sababu pia a good dancer ni yule ambaye anajua muda wa sahihi wa kutoka kwenye stage.
Yeah, very good.
Yes, ili usiharibu mahusiano mazuri na watu, usiboe, kwa sababu unaweza kupokea oda ya mtu alafu tena huwezi kudeliver kwa wakati anaotaka.
Usiboe.
Kwa hiyo ukawa umejiharibia, kwa sababu pia mimi sometimes nakutana na watu ambao wananipa advance, wananitumia waje kufika ofisini.
Yeah.
Ni kutokana tu na sifa nzuri ambao wamepewa kuhusu mimi.
Yeah, wakuamini. Okay.
Kwa hiyo hilo ndio huwa nalizingatia sana, kwamba ikishafika oda ambazo naona siwezi kuzimudu, huwa tuna stop, hatupokei tena mpaka muda tukaona tumekamilisha ndio tunapokea. Kwa mfano mwezi wa 11 kama nilivyokuambia, kuanzia mwezi wa 10 tulistop kwa sababu tulipokea oda nyingi sana. Kwa hiyo tukastop kupokea oda mpaka Januari tarehe 4 ndio tulipokea oda ya kwanza. Kwa hiyo tulikuwa tunadili tuna oda ambazo zimeingia ofisini kwa wakati huu.
Kuna mtu ambaye anatazama interview hii hapa anasema, dai bana, nilikuwa natafuta mtu kama huyu, afadhali nimempata. Kwa hiyo sasa hivi ni mwezi wa 6, bila shaka order zianze kufanyika mapema kabla hazijaanza kujaa. Nataka umwambie kwa ufupi lakini maelezo ya kutosheleza kwamba mtu aina gani ya kutafute John na kampuni yako.
Yes. Sasa nakaribisha watu ambao wana uhitaji wa furniture za ofisini, wenye uhitaji wa makabati ya jikoni, yani kitchen cabinet, na vitanda, makabati ya nguo, watu wenye madirisha ya aluminium pamoja na UPVC tunafanya. Na mostly mimi ni katika mamoja wa majiant wa Kigamboni kwenye masuala ya madirisha, kwa hiyo sitawaangusha.
Okay. Masuala madirisha, kama una nyumba yako nzuri, na huyu bwana wateja wake ni wengine ma celebrity, sio?
Yes.
Tulishakwambia kuhusiana na Kitale alimfanyia, na ilikuwa ni zamani hiyo.
Wengine wanasiasa, mawaziri nimefanya kazi.
Ushafanya hivyo?
Yes.
Okay. Wow, unaaminika kiasi hicho.
Naaminika kiasi hicho. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Ofisi yako iko busy kiasi hicho, eh?
Yes.
This is very good. So mtu akitaka kuona products zinapatikana kwenye Instagram.
Instagram tunapatikana kama HC Home Decoration, pia kuna HC UPVC.
Okay.
Au unaweza kafika ofisini kwetu, tuko Kibada hapa. Panaitwa kwa Dole. Pia tunapatikana Kibada kwa Samata, opposite na kwa Samata.
Samata mchezaji?
Mchezaji tena hapa leo kuna kazi tunafanya, tunamfanyia nyumbani kwake na apartment. Sitaki kusema maeneo, ila kuna apartment zake mahali tunafunga madirisha leo.
Ah, noma sana, noma. Wow, nipe tamu.
Yes.
Nipe tamu. So you can imagine client moja miongoni mwa clients zake ni Mbwana Samatta, mawaziri na watu gani. So you can imagine au watu wa aina hiyo, mtu ambaye anajichanga changa.
Tunafanya kazi. Yaani mimi ni mtu asiogope mtu yeyote, sisi tunafanya kazi na tutamshauri pia.
Okay, anaweza akaogopa kidogo, ah, hiyo sio level zangu.
Yaani huduma ambayo utakapata mtu ambaye ni maarufu na mtu yeyote yule anaweza kupata.
Ni vile vile.
Ni vile vile.
Na uzuri ni kwamba background yako ina kufanya uendelee kuwa humble sababu umetoka mbali sana, au sio?
Yes. Yes, namshukuru Mungu.
Mzee, una inspire sana, na kiukweli naamini sana kwamba watu wengi hapa kupitia hii interview wangependa kufanya nawe kazi, wa hali ya kawaida, ya kati na wa juu kabisa.
Yes.
Nitafurahi kusikia hivyo pia. Na mimi siku moja inshallah nataka kufanya kitu kikubwa sana, nishapata mtu wa kumwaminia. Kwa hiyo tarajia hilo, au sio?
Yes. Yes, nashukuru bro. Yes.
Cha mwisho kabisa nataka waache vijana na ujumbe, kwa sababu kupitia kusikiliza motivation speakers na maisha uliyopitia, naamini wewe pia just unavyojieleza ni mtu ambaye unaweza ukamotivate sana. Hebu tu waache vijana ambao mwingine yupo katika stage ambayo ulikuwa nayo Arusha, kipindi kile unajifungia huko depressed, hujui future yako na mambo kama hayo.
Sawa.
Mtu kama huyu ambaye amekata tamaa, haioni kesho yake, circumstances mbalimbali, ndugu, mzazi kafariki na mambo kama hayo, hana kazi, ungependa kumwambia nini?
Mimi ningependa kumwambia kwamba awe na ndoto kubwa Kila kitu kinawezekana kwenye maisha kwa sababu Mungu yupo kwa ajili ya watu wote wenye imani kubwa. Kwa sababu kwa Mungu pia hataki watu wadhaifu. Kwa sababu kwenye maisha hakuna bahati. Bahati na hakuna mtu aliyefanikiwa kwa bahati mbaya. Bahati nzuri kuja kwa watu ambao wamejiandaa kuipokea hiyo bahati nzuri. Kwa hiyo waanze tu ambapo wanaona kwamba ni sahihi kuanza, hizo ndoto kubwa huwa zinajitengeneza tu katikati ya safari.
Yeah.
Yes. Alafu kitu kingine, hao vijana napenda kuwaasa kwamba wasikilize sana motivation speakers, kwa sababu kuna motivation speakers ambao wanaweza kuwainua ari yao ya kuamini katika maono yao na ndoto zao. Kwa sababu kuna vijana wanasema wanawadharau, unaonaga kwenye mitandao motivation, wanasema sijui nilianza na nyoya sasa hivi nina kuku, wana criticize sana.
Yeah, wana kejeli. Yeah.
Sasa mimi ni mtu ambaye nimefika hapa nilipo kutokana na motivation speakers, wana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu. Kuna mwingine ambaye namfollow sana, namfuatilia sana kwa sasa hivi, Joel Nanauka.
Yeah, hatari sana yule.
Joel Nanauka yule naye amechangia kunifikisha hapa mimi nilipo.
Yeah. Ana inspire sana.
Ana inspire sana kwa sababu anafundisha mambo mengi kuhusu biashara, namna ya kuongea na mteja, namna ya kudeal na mteja mwenye hasira, vitu kama hivyo huwa anatoa mafunzo kama hayo.
Yeah.
Kwa hiyo wajaribu kujifunza kutokana na watu kama hao.
Okay. John, asante sana kwa kukaribisha ofisini kwako, na mimi umeinspire watu wengi sana. Na niseme asante pia, ndo lengo la Business Diary, lengo lake lilikuwa ndo hii, kuweza kuongea na watu kama kina John hapa ambao wameanza kutoka chini na wamefanikiwa kuweza kuwa na biashara zao, au sio? Bila shaka kama wewe pia umetazama hii interview, utakuwa umepata ari ya kufanya na kuendelea unachokifanya. Usikate tamaa, yote yanawezekana. Tusiishie kuangalia tu product ya mwisho, lakini kuna process ambayo kama alivyoisimulia John hapa inawezekana, au sio? Kwa hiyo ukimwona mtu kafanikiwa, ana nyumba nzuri, ana ofisi nzuri, usifikiri kwamba amepewa tu mkopo ama amefanyaje. Wengi sana wameanza kama John alivyoanza. Kwa hiyo naamini itakuwa imekuinspire hii. Frederick Bundala Skywalker, mimi na kuaga kutoka huku Kibada Kigamboni, maskani ya John Mfinanga na ofisi yake ya Heaven.
Care Enterprises hao waweza kwenye namba za simu wanaweza kutupata 0712 67 39 03.
Yeah. Okay, takuwekea hapo namba chini utaiona. Kama unataka kufanya kazi na John, basi utawasiliana naye. Hadi wakati mwingine tena kwenye Business Diary, kwa heri.